Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Futari ya biriani iliyoteremshwa vizuri kwa juisi ya mua safi kabisa. Huhitaji ripoti ya CAG kutambua ubora wa Simba. What is a team? Uzoefu wanaopata Simba kwenye mechi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni faida kwao kwenye Vodacom Premier League. Unaweza kuwalaumu uwezavyo Mtibwa, lakini ukweli ni kwamba zilikuwa dakika 90 za madaraja tofauti. Well done Didier Gomes. Ile pacha ya Lwanga na Nyoni inatengeneza balance nzuri ya timu kwenye transition mbili, yani kushambulia na kukaba. Vincent Barnabas alichagua kujilipua kwa system ya 4-3-3, aliwaza zaidi nafasi yake kwenye msimamo na kusahau ubora wa Simba kiwanjani. Hakutakiwa kuogopa, lakini kimsingi ilitakiwa kutoa heshima kwa mpinzani wake. Kwanza na viungo mmoja wa chini Abubakar Ame asiyekuwa na uzoefu mbele ya viungo wa Simba, ilikuwa ni sawa na kujitengenezea kitanzi. Kosa la pili ni kuamini Makanga na Chanongo wanatosha kuwastopisha Shabalala na Kapombe. Quality ya Simba kwa sasa ni kupambana nayo kimbinu na sio kutesti ubora wa wachezaji wako dhidi yao. Shabalala na Kapombe, what is a performance? Tunaweza kusifu sana kuhusu kasi na ubunifu wa Chama na Miquissone, lakini tusisahau akili ya hawa mabeki wa pembeni wa Simba. Ubora wao ndio unaowapa ujeuri Chama na Miquissone ng'ara kwenye half spaces. Napenda sana akili ya Gomez kwenye rotation ya Meddie Kagere na Mugalu. Akihitaji mechi yenye mbinu nyingi, striker ni Mugalu. Akipata mechi yenye uhakika wa nafasi nyingi kwenye box la mpinzani, chaguo basi ni Kagere. No doubt MK14 ni one of the best finishers anayecheza VPL. George Makanga ana uwezo mguuni, utoto kichwani. Maamuzi yake katika maeneo muhimu, mechi muhimu huwa yanasikitisha sana. Yuko katika nafasi ya kuchagua anachotaka kuwe au apotee zaidi. Triple C Mwamba wa Lusaka, he is on fire. What is a player? Kwenye zoni ya 14 ya kiwanja hakuna mchezaji mwenye maarifa makubwa zaidi yake. Chama akiamua kuua anaua kikatili. Yule Larry Bwalya anajua sana, brain yake kwenye kusoma njia za mpira ni ajabu sana. Pole sana Hassan Kessy, yule Miquissone aliyekuwa akimsoma kwenye magazeti. Swaumu ni chungu cha pili. Meddie Kagere anaingia kambani mara mbili kuipeleka Simba nafasi ya pili, kumwacha Prince Dube wa pili kwenye orodha ya ufungaji. MK14 hahitaji nafasi mbili kuwapaka pilipili. Larry Bwalya na football ya Ulaya, pasi za kuvunja saya. Kwenye miguu yake kuna ladha kama za kinanda cha Tudi Thomas. Kwenye kichwa chake kuna akili kama Profesa Mulamula na diplomasia ya soka. Tazame kwenye half spaces, mgodi unatembea. What is Tadeo Lwanga? Is the movement of molecules from legis from the region of high concentration of low concentration. Mlipobanana sana ataitoa timu kwa one time, mlipozidiwa ataitoa timu kwa tackle. Muiteni naye ataitika, mtumeni naye atatumika. Ni mtume nani? Mtume Shomari. Nimpe maagizo gani? Mwambie aipe timu pumzi kule pembeni. Mwambie tunamweka bila winga asilia upande wake. Mwambie atupigie vipas. Mwambie Shomari asante pia kwa discipline overlapping. Asante, tutaendelea kumtuma. Unasemaje mwalimu wa hesabu? Sina usemi, ile late Clatous Chota Chama ziko tu x. Waambie wanafunzi tunatumia njia ya substitution fact out all Mtibwa players na muweke Chama balance equation na hence Shao maestro huyu fundi huyu. Asante kwa mechi nzuri. Unasema mwalimu wa chemistry, namuomba Luis Miquissone aje kufundisha chemical kinetic and equilibrium, atupeleke na maabara kwenye practical. Anatuchanganya sana, mara beki mara kiungo na mara forward. Badiliko hili la kikemikali mtu sana njomba Chumari. Nani kasema mitaa imetolea? Mohamed Hussein Zimbwe mitaa imemlemea. Tackling zake za mtaani kabisa pale Magomeni, control zake mguuni na kilele za usiniumizie. Kukumbushe lini hivi karibuni kuna beki anaweza kunyumbulika vile, kutulia vile na kuzima mpira vile? Nikumbusheni tu, practice makes perfect. Chikwende ndiyo kaingia chuo cha soka huku hatubandiki matokeo ya mshindi. Angalia matokeo kwa simu yako tu. Sasa kaanza kujifahamu, kajitafuta, kajipata. Acha apewe dakika, acha aendelee kuimarika. Kuna balali na kuja hapa, tusubiri tu. Nani kama mvua, na kama mvua inashuka na wacha ishuke, wacha ipige, tuone wapi panavuja. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, msimulizi wa makala hii. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Almanus Mwasenga, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.